Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Leo tumekusanyika hapa katika ofisi za Mamlaka ya Usafiri wa Anga tukiwa na mkutano wa wadau wote ambao wanahusika katika cheni ile ya usafirishaji, kwa madhumuni hasa ya kuzungumzia masuala ya bidhaa ambazo tunaziita kwa kilugha ya Kiingereza perishables, bidhaa zile ambazo zinaharibika haraka, bidhaa kama nyanya na matunda mbalimbali, samaki, bidhaa zote hizo zinajulikana kama perishables. Sasa changamoto tulionayo katika nchi yetu ni kwamba bidhaa hizi au mazao haya yanapokuwa yanasafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya masoko ya kimataifa, yamekuwa yakisafirishwa kupitia viwanja vya nchi jirani na hayatumii, wasafirishaji hawatumii viwanja vyetu. Kwa hiyo hili ni swali ambalo tunataka leo tujiulize kwa nini, na tulipatie majawabu kwa nini bidhaa hizi zisiondoke kwenye viwanja vyetu, tatizo liko wapi? Tukishaweza kupata hilo tatizo, basi ndipo tutaweza kutengeneza mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinatumia viwanja vyetu. Nilikuwa nazungumza kwamba katika kumbukumbu na statistics za mwaka 2000 na mwaka 2007, Tanzania ilikuwemo katika orodha ya nchi 20 zinazozalisha mazao haya ya perishables. Lakini katika nchi ambazo zinasafirisha nje kwenye export haikuwemo, bali Kenya ndio ilikuwemo. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba sisi tunazalisha alafu nchi nyingine jirani ndio inafaidika na uchumi huo, kwamba bidhaa hizi kwa wingi zinaondokea kiwanja cha Jomo Kenyatta pale Nairobi. Lakini na bidhaa zingine kama samaki kule kanda ya Ziwa kwa wingi zinaondokea kiwanja kile cha Entebbe. Sasa nataka tupate majawabu na kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinaondokea au mazao haya yanaondokea katika viwanja vyetu, lakini pia vile vile na kuwapunguzia mzigo wakulima hawa. Kwa uhakika kabisa watakuwa wanaingia gharama nyingi kusafirisha mazao hayo katika viwanja vya nchi jirani. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga, kazi yetu sisi ni kuchagiza usafiri wa anga. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba bidhaa au abiria au mazao yaweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka na kwa ufanisi. Changamoto zipo na tunataka tuzisikie moja baada ya nyingine. Kuna changamoto kwa sababu kama wanaamua kuacha kusafirishia kutoka kwetu wakaenda kusafirishia kwenye nchi za jirani, kuna changamoto. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Sasa nataka tuyabaini, na ndio maana tumemuita kila mdau ili tuweze kuzungumza hivi tatizo liko wapi, nini kifanyike, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na majawabu. Na kutokana na majawabu hayo ndio tutatengeneza mpango mkakati endelevu wa kuhakikisha kwamba sasa mazao hayo yanaondokea kwenye viwanja vyetu. Naweza nisiwe na jibu la haraka haraka, ndio maana nimewaita watupatie kwa pamoja tupate majawabu. Unaweza ukadhani ni hili, kumbe haswa hali halisi ni hivi. Kwa hiyo ukimuita mtoa huduma wa viwanja vya ndege, ukimuita mkulima mwenyewe, ukiwaita watoa huduma za ardhini, ukiwaita mashirika ya ndege hayo, wote kwa pamoja tukakaa tukazungumza hivi, kwa nini, tutapata hapa leo majawabu